Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli. Hapa naona WCB wameamua bwana kumjibu huyu Ostaz Juma na Musoma baada ya Ostaz Juma na Musoma kuwa amesema kwamba Diamond Platnumz pamoja na LAVALAVA ule wimbo ambao wameweza kutoa ambao unaimba nasikia nyepesi pombe, hii pombe nichanganyie bwana. Kwa hivyo Ostaz Juma na Musoma anasema hicho kipande cha nasikia nye, anasema kwamba huo wimbo ulipaswa kufungiwa kabisa kwa sababu hauna tofauti na ule wimbo kibwagizo ambacho alikiimba Zuchu kwenye show yake Zanzibar. Kwangu hapatoki hata kama mkimpa mkuu.
Nasikia nyee, nasikia nyee ni nyimbo hiyo imetoka inaimbwa nasikia nyee nyee, imebaki herufi moja tu kumalizia. Basi huku mitaani watoto wanaimba nyimbo hiyo nasikia nyee, alafu wanamalizia herufi. Maadili mabaya, kama ambavyo Chukiranga alivyofanya Zanzibar, akasema hata wakimpa mkuu hakumalizia mkamfungia huko Zanzibar. Tunaomba na nyimbo hii ifungiwe pia, kwa kusema tunasikia nyee, alafu watoto wa kike wanacheza wanakatikiana na wanaume. Maadili mabaya. Tanzania bara BASATA yetu tunaijua jamani, hata wangemalizia wasingechukua hatua yoyote. BASATA yetu Tanzania tunaijua, hata wasingemalizia, hata wangemalizia wasingechukua hatua yoyote, maana wameshasijua sijui ni nini kinachoendelea. BASATA nasikia nyee nyee, au mimi nimalizie ndio muelewe nini wamekusudia hawa watu? Nyimbo haina maadili. Watoto mitaani nimewasikia live wanasema, wanaimba kabisa, wanamalizia, wanakatikiana, wanakumbatiana, wanabambiana watoto wa kike kweli kwa sababu ya nyimbo hii. Mnawaharibu watoto kweli mtaani kwa sababu ya nyimbo hii, nasikia nyee, nasikia nyee, nasikia nyee. Ina maana nyie hamjui ni nini kimeimbwa hapo? Mbona Chukiranga alisema hata wakimpa mkuu hakumalizana, mkamfungia na mkamuita hapa Tanzania bara, mkamuita mkakaa naye kikao, mkampa onyo. Zanzibar wakamfungia. Haya, hii ina ubaya gani? Hii kwa nini isifungiwe? Ni nini mnachokiogopa? Ina maana wasanii wetu wamekosa maneno ya kuimba mpaka waimbe nasikia nyee. Si ni nyimbo inashawishi usharati. Angalieni klipu zinazopostiwa na wasanii hao. Angalieni klipu zinazopostiwa na wasanii hao na maneno yaliyoimbwa katika nyimbo hiyo. Angalieni matendo, ndo mtajua ni nini kilichoimbwa. Angalieni matendo yaliyorekodiwa na hayo maneno, utajua ni nini kinachokusudiwa. Kama labda kusikia mnaweza kama hamuelewi ni nini kilichoimbwa, angalieni matukio kwenye video ndio mtaelewa ninachokiongea mimi hapa.
Unaona bwana. Kwa hivyo hapa baada ya hii clip bwana kuwa imepostiwa, huyu akaja akasema kwamba kama humpendi huyu dingi like hapa. Akaja akasema kuna watu watasema ni wivu, ila kiukweli mtaani watu wanaimba nasikia nyee ge. Anasema kwamba na ndio ilikuwa lengo lao, ila nyimbo haina maadili kabisa. Yakaja akasema pia kwamba unawapangiaje watu waweke kwamba waweke unavyotaka wewe. Wai wameimba nyepesi, kwamba wao wameimba nyepesi, wao wanasema nyegezi. Anasema wapi na wapi, hizo ni shida zao mzee. Yakaja akasema kwa hiyo wewe unataka aufundishwe maadili na Diamond Platnumz? Maadili ushindwa kufundishwa na wazazi wako, unamtegemea Diamond? Mbona huko mtaani watu wanamtukana matusi makubwa? Kwani unafikiri watoto hawasikii? Kwamba mbona huko mtaani watu wanatukana matusi makubwa, kwani unafikiri watoto hawayasikii hayo matusi? Mtoto unavomlea mwenyewe utajua hiki sio kizuri, mtoto unavomlea mwenyewe atajua hiki sio kizuri, hiki ni kizuri. Huyu akaja akasema sasa Diamond Platnumz alitoaga nyegezi akafungiwa, sasa hivi anatamka tena hilo neno. Sema nyimbo nyingi za Diamond zina mashairi ya kimapenzi. Anasema kwamba ni kwa ajili ya watu wazima na sio watoto. Kwa sababu kwamba kwani Diamond ndio mlezi wa watoto sasa hivi jamani? Huyu akaja akasema watu wengi wanaogopa Diamond na Zuchu ni kama ni Mungu wao. Hawa wasanii wafungiwe kazi ya kuimba. Kwamba hawa wasanii wafungiwe kazi kuimba chapati, vibuno, hani.
Anasema kwamba mkuu mara nye. Anasema kwamba nyimbo zao huwezi sikiliza mbele ya wazazi hata wafungiwe kiukweli. Akaja akasema nyimbo zao hazifai, mbona unajisnap nazo dada yangu? Kama ni kuweka kama anasema kwamba kama ni kuiweka nchi ikawe na maadili, anza kuacha kukaa uchi kwanza mitandaoni. Sio vizuri babako kuona picha za kitovu chako na mapaja yako. So maana yake inavyoonekana watu wameenda kwa huyu ambaye anaitwa Sweet Liz ambaye picha zake kidogo anaacha kitovu nje, yani kama yami tu. So hapa anamwambia kama maadili basi anza na wewe. Kwa sababu kwamba sema huyu mzee bwana kafanana kweli na mchawi mmoja hivi alichinjwaga kule Uyole na mwananchi na wananchi ukute kafufukia Dar es Salaam. Kwa sababu kwamba huyu anataka tu maarufu mtandaoni, tuachane naye. Kwa sababu kwamba hawa watoto wanaobambia mbele, kwamba hawa watoto wanaobambiana mbele yako na kukatikiana, wewe si wachape au unawaogopa? Huyu akaja akasema kwamba who this guy. Akaja akasema yuko sahihi kabisa, kwa sababu kwamba anawashwa huyu, kwa sababu kwamba ila huyo mababa bwana na Wasafi sijui ana shida gani. Kwa sababu kwamba kumbe yeye anasikia nye, anasema kwamba kumbe na yeye anasikia nye. Huyu akaja akasema kwamba hiyo yote ni uvivu wa kulima. Huyu akaja akasema dingi huyu bwana ja ukweli, hajui kama tunapenda hivyo vitu. Huyu akaja akasema pia kwamba na ile ya Konde boy nina hamu ya kutoa kukutoa out. Anasema kwamba vipi, mbona yenyewe hausemi ifutiwe? Kwa sababu kwamba ila mbona maadili mnayashupaliaga kwenye mziki tu, mbona mkichepuka mzingatie maadili? Waacheni waimbe, ni jukumu lenu wazazi, pigeni nyimbo za dini, kwani mnalazimishwa kusikiliza hizi. Anasema mtafunga mziki wao kwamba mtafunga mziki wao wakitoka mtafunga mziki wao wakitoka nyumbani. Wanasikiliza kina 50 Cent wanasema haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba huyo mchizi bwana dagaa nyana kama hivyo tajwa, ana maana gani huyo? Huyu akaja akasema kwamba sikasema pombe ni nyepesi jamani, kwani shida ni nini?